Kwa wanawake wana advantage hiyo kwamba kwa wao uwezekano wa kuomba ushauri upo karibu sana, na wamefanywa hivyo ili wapate details nyingi, kwa sababu yeye ndo mlezi mkubwa wa familia.
Mm. Mm.
Yeye atazaa mtoto, atamlea mtoto, atakuwa naye karibu, atanyonyesha kwa muda fulani, kwa muda mwingi atakuwa na mtoto. Kwa lazima swala kuuliza, kuhoji, kwa nini Mungu amemuumba awe hivyo, awe ready kupokea na ku ask for support.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mwanaume amekuwa mtu wa focus sana, anapambania kitu nyumbani kiende, na hii imemfanya ajikute anakosa tu kuuliza ushauri, lakini hajapata role model nyumbani kwake.
Mm. Mm.
Either baba alikuwa anamfanyia nini katika makuzi yake, babu alikuwa anamfanyia nini katika makuzi yake.
Mhm.
So tumekosa role models, good figure ambazo zimekaa pale mbele kwa ajili ya kutuongoza kama baba. Na hii ina athari moja kwa moja kwenye malezi ya sasa.
Mm.
Kwa nini tumekuwa kimya sana?
Mm.
Don't trust people.
Lakini kwenye maisha ya kawaida Jiwa, mimi naona mwanaume akiwa anaongea sana, wenzio wanamkataza, bwana, mwanaume hawi hivyo.
Yeah.
Yani mwanaume akiongea ongea sana anakuwaje? Hata kama anakuwa anahoji. Hii sio kwamba ni kurudishana nyuma kwenyewe, licha ya ukweli kwamba ndo mmeumbwa hivyo. Kwa nini wale ambao wanakuwa wanaongea wanaambiwa kwamba hakuna, sijui bro code haisemi hivyo?
Hiyo ni mbaya, ni mbaya. Kikao hajakuruhusu kufanya hivyo.
Kwenye kikao kae siti ya mbele.
Sawa, ni kimsingi ndio moja kati ya factors zinafanya wanaume wengi wasifunguke, wasiseme, ni stigma, kuwa labeled kwamba hutakiwi kuonyesha una weakness, yani kwamba ukifunguka ni weakness.
Mm. Mm.
Lakini katika upande wa saikolojia tunasema seeking support, opening up kwa ajili ya kuomba msaada ni strength.
Mm.
Yani kufunguka, kusema naomba support, kuomba msaada wote, huo ni ushujaa, kwa sababu sio wote wanaweza.
Mm. Mm. Kabisa.
Na almost 50% ya watu wengi hawajapata msaada wa kisaikolojia kwa sababu kubwa ni stigma.
Mm.
Wanaogopa nitakuwa labeled, nikienda tanionaje, nitaonekana masuruali, you see?
Mm. Mm. Mm.
Lakini ya pili, wengi wanaogopa kwa sababu gani? Gharama, wanahofia gharama. How much nitakuwa charged? Wanaogopa.
Mm.
Lakini wanaume wengi pia hatuendi kwa sababu gani? Sisi tukitaka msaada huwa hatuongei, tunafanya vitendo.
Kabisa.
Narudia, when a man,
Mi mpaka naogopa, unajua mtu unaweza kukuta siku tu umewashwa banzi unashtuka nimefanya nini?
mwanaume akiwa na changamoto ya kisaikolojia, most of them huwa, so most, huwa hatuzungumzi, tunatenda.
Mm. Mm. Mm.
So angalia matendo. Ukiona ni mkali sana, anaji withdraw, anapunguza majukumu, hawajibiki kwa familia, huyu ana stress, chronic stress, something ni kikubwa kichwani kwake na support amekosa.
Mm.
So ukiona matendo hayo, usimshoot, usigombane naye, mpe msaada wa ushauri.
Mm.
Connect that man na mtu anataka wa jirani yake ambaye anatoa ushauri huo.
Mm.
Huyu jamaa ni mkali sana. Oh bro, huyu ni mkali sana. Kuna mtu amsaidie ushauri wa saikolojia about ukali.
Mm.
Usimwambie una shida saikolojia. Unaweza ukapigwa vibao na wewe mwenyewe, you see? Kwa hiyo man anakuwa hivyo, lakini mwanamke anaongea sana.
Eh.
So when a woman is stressed, anaongea sana, na mwanaume akiwa stressed, ana mambo changamoto kama hizo, huwa anatenda tofauti na kawaida yake.
Mm. Mhm.
So you have to know that. Kwa hiyo wengi wanaochukua data za wanaume kwamba watokezi kwenye masuala ya vipimo vya saikolojia au hawaji kwenye ushauri, wanakosea parameters. Wanaume huwa hawaji kuomba ushauri, huwa wanatenda vitu.
Mm. Okay.
Unavionaje vile vitu? Then support
Mm. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana kuchunguza mwenendo wake, sivyo?
mwenendo wake. Ukiona amebadilika sio kawaida, kuna kitu.
Mhm.
You know, people do change, eh?
Mm.
Watu wanabadilika. Na kipi kimemfanya abadilike ni sababu.
Mm. Mm.
Huenda ni finance, kwa sababu kuna vitu vikubwa vinne hivi ambavyo vinapiga mwanaume yote. Yote mwanaume tunapitia vitu vinne hivi.
Mm.
Na let me share this openly.
Mm.
Cha kwanza, kubalance kati ya changamoto za kazini na demand za nyumbani.
Mm.
Lazima pesa iongezeke nyumbani kwa mfano, lakini kazi yake anayoifanya mshahara hautoshi, anabidi apige triple jobs, yani afanya kazi kazi kazi.
Mm. Mm.
The more anafanya huko, anajikuta sasa struggle yake ni kuongeza pesa, lakini anadetach from family time.
Mm.
Anakosa muda na familia sasa.
Mm.
Anaonekana wewe kazi tu ndo kila kitu kwako, mimi unijali. Kamdomo kanakuja. Kwa pesa haitoshi na kamdomo kameongezeka. Hiyo ni stress. Mbili hizo, sio moja, hizo ni mbili.
Mm. Mm.
Mwenzangu nyumbani kamdomo na kazini pesa haitoshi.
Mhm.
Na hana pa kusemea.
Kabisa.
Cha pili, swala zima la commit family demands au expectations. Anatakiwa wiki hii tutoke au kuna outing fulani za familia. Mwanaume hana muda huo, amezisahau by the way.
Mm.
Wewe hujali kitu. Unakumbuka nini duniani hapa? Kwa yale maneno yote pia yanampa mzigo mwingine. Sasa issue ya familia kwamba hapati muda na familia, anamwambia nani?
Mm.
Maskani, atachekwa. Je, kitu gani angefanya? Au angeweza kuweka priority za familia, muda wa familia, muda wa kazi. Hajapata msaada wa ushauri. So hapa angepata mshauri wa saikolojia namna gani aweze kupanga mambo yake vizuri ili familia sio changamoto na kazi pia sio changamoto. Jambo lingine mwanaume anakuwa na changamoto na anashindwa kupata msaada, anaogopa kusema, ni social Responsibility.
Okay. Mm.
Hana muda wa vikao vya familia, vya jamii, mikutano haonekani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo siku akitokea jambo lake watu wanamtenga. Ni mzigo mkubwa upya still. Sasa kama familia hana muda nayo, pesa haimtoshi, lakini pia society inaona kama jamaa anajitenga na wao.
Mm. Mm.
Still anataka apate msaada. Wapi nitapata msaada? Nani aniambie?
Kabisa.
Kwa hiyo ni vitu vingi vya mwanaume anataka aonyeshwe juu. Hiyo issue ya social, muone jamaa. Issue ya finance, muone huyu.
Mm.
Lakini kupanga muda, muone mzee huyu.
Mm. Ishu ya mahusiano, rudi nyumbani.
Sasa mahusiano.
Sasa Jiwa, ukija hapo kwenye majukumu ya kijamii social responsibilities, kuna hii notion kwenye jamii kwamba wanawake wengi anavyoingia kwenye mahusiano na mwanaume anaona kama ni baba, unajua anampa vyeo vingi, vyeo vingi, bwana mimi leo nataka nikasuke, nataka pesa, nataka hiki.
Wewe dada wewe. Yeah. Anamwashia kila kitu, ana
Sasa ni kwamba imegeuka kwamba ili niwe na mwanaume kigezo cha kwanza awe na pesa, kitu ambacho kinawapa trauma pia wanaume wengi sana.
wengi.
Utasikia natamani labda kuingia kwenye mahusiano lakini sina pesa, acha kwanza nitafute pesa. Mitandaoni huko tunataniana, utasikia wakubwa wanafaidi na yani ni kwamba sasa kwenye jamii hata wanaume wamekuwa kwamba mimi bila pesa siwezi kuwa na mahusiano. Tunafanya nini kubadili huu mtazamo na kuhakikisha kwamba hata wanaume wanawake nao wanajiona kwamba ni sehemu na wao wana majukumu, social responsibilities kwenye mahusiano, kwa sababu ni tofauti sana na nchi za wenzetu Jiwa. Unajua ukiona watu wameanzisha mahusiano wataenda date ya kwanza, wanaweza wakagawana hata bills, lakini sisi ukienda pale akisema yeye tu share bills, hapo ndo ukishaondoka hapo hiyo simu, yani mawasiliano yameisha.
Mwisho,
Tunatokaje hapo?
kwanza tujue mahusiano sio kombolela. Kwamba umeleta mimi umebutua.
Tafute mtafute.
Mtafute, mtafute. Ongea, asante Mungu nimeokolewa mimi. Ui, ubarikiwe baba wewe. Mahusiano sio kombolela kwamba umebutuliwa wewe na ukoo wako.
Mm.
We are all supposed to take care of that ile mahusiano yetu.
Mm. Mm.
Kuna vitu vya msingi tutazame jamani. Naomba mnisamehe sana ndugu zangu. Mtakasirika wengine baadhi. Usimdate mtu kwa mvuto unaona yeye kwake anao.
Mm.
Don't go for shape wala pesa ya mtu, kwa sababu vyote havidumu hivyo.
Mm. Mhm.
When you start relationship na mtu yoyote, naomba tazama kichwani.
Mm. Mm.
Ndani ya fuvu ana nini?
Mm.
Hutomjua kichwani ana kitu gani mpaka ukae naye chini uzungumze tena nje.
Mm.
Na discussion yako inakuwa ni straightforward kwamba hivi unadhani ungependa maisha yaweje? Au nimekupa milioni 1 hii unataka uitumiaje?
Mm.
Utaona anavyochanganua ile pesa, lakini pia vipaumbele vyake utaviona. So the first thing is about kichwa.
Mm.
Kichwani. Hutoona mtu huyo wa pesa ukiona kichwa kwanza. Hutoona mtu wa shape ukiona kichwa kwanza. Ndio maana anaolewa, mnaona siku hizi walivyo. Hey jamani, kaolewa huyu.
Kabisa.
Mungu wa ajabu. No, kwa sababu people wana dirty brain, vichwa.
Mhm.
Kwa hata mwanaume pia the same same, hivyo hivyo.
Mm.
Na hapa moyo wanaume wenzangu, sasa hivi mchakato ubadilike.
Mm.
Tunavyodate mtu, twende kwenye kikao cha kwenye meza.
Mm.
Kichwani ana nini?
Mm.
Lakini mwanamke pia the same. Alafu la tatu na la mwisho katika hivyo ni swala la commitment, uwajibikaji. Mtu utamjua kama ni mwajibikaji katika mahusiano yako kwa kumtazama maisha yake binafsi anavyojiendesha.
Mm.
Is this person committed? Malengo yake aliyoweka ameyatimiza mangapi?
Mm.
Anafanya vitu gani? Post zake zikoje? Comments zake zikoje? Utajua this is the right person.
Mm.
So commitment ya mtu inaanza kabla ya mahusiano kuyaanzisha.
Kabisa.
Ile tu ni commitment ya personal goals, lakini atakuwa committed kwenye relationship.
Mm. Mhm.
Then hata focus katika swala zima la nilee, nijali, nitoe out na nini. Wanaume tunataka tutoe out pia. We need that.
Kabisa. Kama leo na mimi itabidi nimpeleke mwanaume wangu out jamani,
Kweli, maflower kama hiyo.
Flower yanakauka bwana. Sio nyesi kwenye Valentine unakuta wanawake wanasema kwamba maua sijui pelekea nyuki.
Si una water?
Kama sisi tunasema wanaopelekea nyuki, kwa nini nyinyi tuwaletee maua bwana eh?
Kweli,
Lazima tufanye mambo tangible, sio?
Safi, safi. Wala sio singlet, endelea.
Wala boxer. Tumetoka kwenye zile zama za jando na unyago kama ulivyosema Jiwa, kwamba zilikuwa zinasaidia sana.
Sure,
Kwenye zama hizi za kidigitali, nani anamtengeneza mvulana kuwa mwanaume?
Sana. Hapa ni mvulana kuwa mwanaume ni swala la bond ya wazazi wawili.
Mm.
Alafu kuwa na digital skills. Na wote wawili hawa, baba na mama, lakini pia na wote wawili wawe na digital, namna kutumia digital.
Mm. Mm. Mm.
Tunasema resilience parenting katika digital age.
Mm.
Kama haujui matumizi ya digital, mzazi wa aina yoyote yule, basi technology italea mwanao na huenda akapotea katika mainstream, akatokea njia ambayo sio.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kama mtu una mtoto wa kiume, unataka umfanye aje kuwa Mwanaume usivunje nafasi ya baba yake.
Mm. Mm. Mm.
Kama mmetengana au umefanya nini, baba mwache awepo, kwa sababu nafasi ya baba ni kuonyesha how to handle things. Kwa mseparate pia usivunje hiyo bondi.
Mm.
Lakini malezi ya mama kwa mtoto wa kiume tofauti na malezi ya mama kwa daughter, kwa mwanae wa kike.
Mm. Mm.
Haitakiwi kumlea mtoto wa kiume kama unavyomlea mtoto wa kike.
Mm.
Kuna approach na kuna technicalities mbalimbali za kutumia unapomlea son tofauti na kumlea daughter.
Mm.
Na katika yote haya tunaunganisha vitu vikubwa viwili kwamba whatever unafanya kwa mwanao ili aje kuwa mtoto bora wa kiume, mwanaume bora, ni kuhakikisha una engage na una connect. Whatever you do with yeye au unavyomuona mambo yake, basi engage, kuwa sehemu ya jambo lake ili umpe guidance.
Mm.
Kwa kama kuna mtoko ametoka, jadili ilikuwaje, experience gani kapata, mtandaoni anaona nini. Hata kama wewe mzazi una simu, umeshika simu, kuona kuna posti ya ajabu imepostiwa, then muonyeshe mwanao.
Mm. Mm.
Mwanangu, hii post umeiona hivi, hebu weka comment.
Mm.
Unaona ni nini kimetokea hapa? Wewe kama mwanaume unaonaje? If this was correct one.
Mm. Mm.
Baba muambie mwanao aweze kujadili anachokiona pale, atumie logic.
Mhm.
Unamguide kuwa gentleman. Yes, lakini kama utamwachia achia tu aende kama anavyokwenda, utampoteza.
Mm. Mhm.
Yes.
Ukizungumzia siku ya leo, kama ulivyosema, ni masuala mazima ya ustawi wa jamii, ustawi wa wanaume wenyewe, afya zao za akili, changamoto wanazokabiliana nazo.
Yeah.
Unadhani katika nchi yetu ya Tanzania ni changamoto gani zinaongoza katika kuweka rehani maisha ya wanaume?
Kubwa ambazo zipo ni kwa wanaume, straight kwa wanaume peke yao.
Mm. Yeah.
Changamoto kubwa ni finance challenges. Finance challenges bado still iko juu na inapelekea magonjwa makubwa mawili yanayokuja ambayo ni mental distresses, maana magonjwa, changamoto za afya ya akili.
Mm. Mm.
Mtu pesa haziungani, mwisho wa mwezi mwisho wa pesa.
Mm.
Lakini pia nyumbani still ana mizigo mingi ya kumaliza. Kwa hiyo hii inatamani aone anaweza kuongeza kipato ili aweze kuwa sawa.
Mm.
Kwa Tanzania asilimia kubwa ni changamoto za kifikra kwenye upande wa finance challenges hizo.
Mm.
Lakini jambo la pili, swala la afya.
Mm. Mm.
Tumekuwa tunasubiria sana sisi mpaka tuumwe hali iwe nzito ndio twende for check up.
Mm.
Wanaume tumekuwa hatuendi kwenye vipimo kama yani kujua hali zetu za kiafya mapema tofauti na wanawake. Hii imefanya wanaume kuwa wengi wahanga.
Mm. Mhm.
Magonjwa makubwa haya matatu tungeweza kwa kucontrol mapema sana, lakini wanaume wengi hatutokezi.
Mm.
La kwanza, issue ya hypertension, shida za moyo, moyo kuwa na shida za pressure na nini, vifo vya ghafla.
Mm. Mm.
Wanaume wengi hatuendi kwa check up, hatuendi kabisa.
Mm.
Jambo la pili, swala la prostate, tezi dume inapunguza performance ya tendo la ndoa.
Mhm.
Tuna shida, changamoto nyingi upande huo pia, kwa sababu hatuendi kupata vipimo vya awali vya mapema kujua hali zetu zinaendeleaje.
Mm. Mm.
Ushafahamu vizuri eh?
Mm.
Lakini jambo lingine, diabetes cases. Wanaume tunakula holela sana.
Mm.
Kwa vyote vinapelekea katika mwamvuli mmoja, mtu nyumbani kwake haperform vizuri kama baba wa familia, hela haitoshi, lakini pia hawajibiki kama baba wa familia kama mume, kwa sababu performance ikiwa chini ya kiwango kwa sababu ya shida za kiafya au chakula anachokula, hiyo ni mgubu lingine.
Mm. Mm.
Alafu ingine ya tatu na ya mwisho ni swala zima anakuwa na hofu, what if akiumwa ugonjwa wake ajulikana kwa watu kwamba anaumwa tezi dume, anahofia sana.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo hizi zote zinampelekea mwanaume kutokuwa sawa kisaikolojia, anatamani aweze kupata msaada, sehemu ya msaada, kuzungumzika.
Mm.
And we can do something kwa ajili ya wanaume wote.
Ulituambia,
Yes.
Uliniambia pale kwamba sehemu gani mwanaume anaweza kupata msaada, lakini ukizungumzia masuala ya wanawake unakuta kuna kampeni nyingi sana za kuwasaidia, mpaka nafasi ya wanaume kuna zile he for she campaigns.
Sure.
Kwa upande wa wanaume, wanawake wana nafasi gani kuhakikisha kwamba wanawatoa wanaume katika mikwamo mbalimbali ya kimaisha walionayo? Kwa sababu sioni kama kuna kampeni nyingi sana ambazo zinamhamasisha mwanamke kusimama na mwanaume katika changamoto zinazomkabili.
Ya kwanza kubwa, waondoe uadui, waondoe uadui wanawake kichwani kwao. Yaani waondoe uadui kichwani kwao kwamba wanaume wote mbwa.
Mm.
Umsemo umetrend sana na siku hizi kama haupo.
Mm-mm. Kabisa. Eh.
Wakishatoa uadui huu wataona kama sisi ni watu ambao wanatakiwa tusaidie.
Mm.
Kwa sababu tunahitaji tuwakee wao, tuwe na muda nao, tuwasikilize na tuwatoe out.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini kichwani hatupo sawa.
Mhm.
Basi vaa viatu hivyo, ungekuwa ni wewe ungeweza kumtoa mtu out kama una stress za kutosha.
Mhm.
Basi wawe pioneers. Japokuwa miradi mingi ya wanaume, kampeni za wanaume hazina pesa. Yaani watu hawaweki pesa kwenye mambo ya wanaume kwamba mtoko nini nini hawaweki.
Mm.
Hata mashirika mengi hawa celebrate Men's Day.
Mm.
Kwa hiyo tungeona sasa wanawake, pigeni kelele zenu ili wanaume nao washonewe suti, Waonyeshe vitenge.
Mm.
Yaani kampeni ofisini tuwe ngai ngai, yani ngai ngai.
Eh.
Kwenye mtoko wa hivyo ofisi imeshamla shamla, tutapata kuona tunakumbukwa na sisi. Ndio mwanzo wa kufungua mlango wa kuomba msaada.
Mm.
Kwa sababu something is trending now.
Mm.
Kila sehemu wana celebrate wanaume, wanaume, wanaume.
Mm.
So mwanamke, naomba chukua nafasi hii. Lakini pia mwambie mume wako, mwambie mchumba wako, mwambie baba yako, it's okay.
Mm.
Unapomwona amekaa peke yake, amekunja sura, ameshika tama, mpige kifuani au mpige kidogo mgongoni, daddy, it's okay.
Mm. Mm. Mm.
It is okay.
Mm.
Hii inasaidia sana. Kuna vingi hasemi kwa sababu haamini katika kumwambia mtu jambo lake, anajua kifua cha mtu, anaweza akaropoka kesho akashusha wanaume wake. And wanaume wote they go for two things, respect and appreciation.
Mm. Mm.
Akiona alichokitoa kimemshushia heshima yake, kimemshushia hadhi yake, anajisikia vibaya sana.
Mm.
So it's about respect and appreciation. That's why it is very hard for them to open up.
Okay.
They want to protect respect and appreciation.
Mm.
Yeah.
Na nyinyi sasa mnaambizana nini kwenye majukwaa yenu Jiwa? Najua unakutana na wanaume wengi, mnaambizana nini hususan kwenye suala la kusema, kwa sababu kwenye ishu kama ya msongo wa mawazo, changamoto mbalimbali, kuna changamoto suluhu yake hata sio pesa, ni kuzungumza, kwa sababu unavyozungumza ni kama unakuwa umetua mzigo, na hiyo sio kaliba yenu.
Sana. Unashusha.
Mnakuwa mnaambizana nini kuhakikisha kwamba mnatoka hapo?
Kubwa tunazungumza katika vikao vyetu, mikutano yetu ni kwamba it's okay.
Mm. Ah, wewe una Chiki, wewe unakaa siti ya mbele ama hujawahi hudhuria?
It's okay. It is okay bro. Na sema tone ya sauti na approach unayotumia kwa mwanaume hiyo ili iwe catchy.
Mm. Mm.
Usiwe una peti peti sana. Mwanangu vipi, unawaza nini babu? Yaani sio kodi zetu hizo.
Eh.
Wewe njoo straight kwamba bro, kama uko down hivi, it's okay.
Mm. Mm. Mm.
Nipe tano mwanangu, then tukae pembeni kidogo tuzungumze.
Mhm. Mm.
Hiyo kwa hiyo tunazungumza. Lakini jambo la pili kuzungumza ni kwamba unaweza kufanya kimemo fulani. Let me give this tip kwa brothers wote mnaosikiliza.
Mm.
Andika kimemo fulani. Chini tu andika karatasi kidogo, andika hivi. Najua unapitia mengi bro. Mengi hujayasema. It's okay.
Mm.
Open up my champion. Andika kidude fulani kimemo, mpe mshikaji. We mpe tu, afu ondoka.
Mm. Mm.
Huwa analia.
Mm.
That message inafanya jamaa atoke machozi. Kwamba finally one person kaniletea kidude hichi mimi.
Mm.
Akitoka machozi then anakutafuta yeye kama mshauri wako, kwa sababu ulileta kitu nyumbani kwangu, ulileta kitu kwangu mimi. Now you know my story.
Mhm. Mm.
You see? So how to connect with them?
Mm.
Engage na wanaume.
Wow.
Sio shubwada mengi. Niambie ulikuwa wapi jana? Wewe unawaza nini? Niambie unawaza kitu gani basi? Au usemi? Ndio, mbona usemi?
Mbona usemi, nishakuuliza mara 100.
Now this let me share kwa sababu nipata nafasi hii leo kuongea.
Mm.
Ona siku nyingi kosa nafasi, right? Mwanamke ukimwona mume wako yuko sebleni, ametulia na remote anatazama TV. Usidhani anatazama TV kweli. Pale haoni kitu. Amekaa masaa matatu kwenye TV, bro ananisikiliza ananijua.
Eh.
Ukitaka kuamini nenda kwenye TV mwambie, "Oh bro, unaangalia TV gani hapa?" Ah, hii si Crown, si nini? Yaani hajui. He there flipping up files, madeni, mchongo wa kesho, nini.
Eh. Mm. Mm.
Yuko tu pale na remote.
Mm.
Kwa hiyo ukimwona ametua nyumbani, wewe kamwegemee. Wewe mwegemee tu. Lala pale, afu kaa kimya.
Mm.
Kaa kimya. Utasikia tu mke wangu, maisha magumu sana. Unajua maisha yalivyo. Ana open up mwenyewe. Sio umekaa pale, niambie basi unawaza nini? Upo upo tu. Wewe muegemee. Kaa kimya.
Okay. Najua hapa anayetusikiliza atakuwa ameshasema I can relate.
Atasema tu. Yes, alafu jambo la pili, utaka mwanaume au mwanamke wako awe muweze kusolve issue zenu, mweke upande wa kulia.
Mm.
When you talk to her or to him, awe right side of your position.
Mm.
Awe kulia kwako.
Mm.
Sitaki kuongea mambo mengi.
Ah.
Atakuelewa, mtaelewana. So awe kulia kwako, mkumbatie kidogo hivi au mwegemee, basi mwisho wa siku atakuwa very receptive.
Eh.
Yeah, kwa sababu unakuwa na deal na emotional brain upande huo.
Mm. Wanaume sasa wapambane vipi na mitazamo ya kwenye jamii kwamba mwanaume ni baharia, mwanaume halii, mwanaume hasemi nimeumizwa, wakati njia pekee ya kusolve hayo matatizo ni kuzungumza.
Yeah.
Wapambane vipi na mitazamo kama hii ya kwenye jamii?
Mimi nadhani hamna Superman movie ya kike au ipo? Katuharibia sana jamaa yule. Kwa hiyo kimsingi ni mwanaume, hii title ambayo tumepewa na jamii, sisi ni kila kitu.
Eh. Mm. Mm.
Kwa sababu tunaenda kuposa, tunaoa, tunachukua wake, right?
Mm.
Tutoke huko sasa kwamba tunapitia magumu yetu mengi pia.
Mm.
Tunapambana kwa ajili ya familia, lakini hatupambani kwa ajili yetu wenyewe.
Mm.
Tunatoa familia nje, hatujitoi sisi wenyewe.
Mm.
Yaani hatuna muda wetu. Tukae kikao, tuandae matukio yetu ya kutosha mengi, mvururu mvururu ya wanaume.
Mm.
Let's take them all, au take it all. Let's open up our umbrella.
Mm. Mm.
Yani kampeni nyingi za kiume ziwepo.
Mm.
Leo tunaongelea masuala ya parenting, kesho tunaongelea masuala ya kukaa na mke, mengine kwa swala la malezi ya mtoto. Tusiwe limbukeni sana. Tunakosa msingi. Mwana wetu anakuwa mkubwa nyumbani, ana akili za house girl zote. Baba ana kitu mtoto. Mtoto wa kiume mpaka anafika form 4 hajui tone za kiume, kuongea na vitu, kuweka mipango hajui, kwa sababu amekaa sana dada wa kazi. Kwa we need to have those sessions nyingi za kutosha, campaigns. Mimi ningependa wadau wakubwa Crown Media, hebu lishikeni jambo, lishikeni. Tuwe na jambo letu. Wanaume tutoke pa kupumzikia, pa kupumulia huko. Wadau watie nguvu, then tuone how can that platform ikafanya jambo vizuri. Wengi wanaumia wakiwa nje, hawasemi.
Kabisa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.